Gilly Bonny Online TV.
Kuwasiliana na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kumetokea baadhi ya wagombea chache kabisa, kwa sasa hivi mmoja ambaye hataki kufuata ratiba hiyo, anafanya kwa makusudi kwenda kufanya mikutano sehemu ambayo haiko katika ratiba ya kampeni. Sisi jeshi la polisi tunatoa ile ratiba ili tuweze kutoa ulinzi katika mikutano hiyo, ili mikutano hiyo iwe salama, mgombea mwenyewe awe salama, lakini pia wale wanaenda kusikiliza sera zake waweze kuwa salama. Sasa kwa kwenda sehemu ambazo hazikuwa kwenye ratiba, maana yake wao wenyewe wanatupeleka kwenye hatari, na tunapokuambia haikubaliki, wanaamua kutoa kashfa, vitisho kwamba sisi tunachukua taratibu tuwasiliane na mkurugenzi wa tume. Sisi tupo kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa salama. Kwa vile taratibu za tayari ratiba zimeshatolewa, sisi tutahakikisha mtu yeyote, mgombea yeyote atafanya kampeni sehemu ambayo ratiba inaelekeza kwa usalama wa mgombea mwenyewe, lakini pia usalama wa watu wengine watakaokwenda kusikiliza sera ambazo zinatolewa na mgombea huyu. Kwa hiyo niseme kuanzia sasa, tulikuwa tunayaacha mambo yanakwenda kwa kipindi, lakini sasa tunasema kuanzia sasa tutaanza kuchukua hatua, kwa sababu tusipochukua hatua ikitokea la kutokea, sisi jeshi la polisi ndio tunakwenda kulaumiwa kwamba hatukutoa ulinzi, ndio maana watu hawa wamedhurika. Kwanza nianze kwa kusema kwamba hali ya nchi kwa ujumla ni shwari shwari kabisa, lakini pia kampeni za uchaguzi nazo zinaendelea vizuri katika maeneo mbalimbali ya nchi, ukiacha kasoro ndogo ndogo za matukio hapa na pale ambayo yametokea katika baadhi ya maeneo machache hapa nchini. Ikiwa moja kati ya matukio hayo ni pamoja na tukio ambalo limetokea kule mkoani Njombe, tukio la tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo kijana mmoja ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi anayejulikana kwa jina la Emmanuel Polycarp Mlelwa, umri wake ni miaka 25, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, aliuawa kwa sababu za kisiasa. Mwananchi huyu alitekwa na watu ambao mwanzoni ilionekana kwamba hawafahamiki, akatafutwa bila kupatikana, lakini baadaye jeshi la polisi liliweza kupata taarifa kutoka kwa wananchi walio wema na baadaye mwili wake kuweza kupatikana ukiwa umetelekezwa katika mto. Baada ya ufuatiliaji wa kina, tuliweza kubaini akina nani waliohusika na mauaji yale, na ndipo ukamataji ulipoanza mpaka kufikia sasa. Kama jana alivyotoa taarifa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, watuhumiwa wanne kati ya watano tayari wameshatiwa mbaroni, na kati ya watuhumiwa hao wawili ni wagombea wa nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wawili ni wafuasi wa chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Taratibu za kisheria zinakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazokabili. Lakini mbali na tukio hili, pia yamewahi kutokea matukio mengine ya kihalifu yanayohusishwa na shughuli hii hii ya uchaguzi. Tukio la kwanza lilikuwa kule mkoani Songwe, ambapo mlinzi wa ofisi ya afisa mtendaji wa kata aliuawa na watu ambao walikuja kugundulika kwamba ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao walidai kwamba walikuwa hawaridhiki na uteuzi wa wagombea kwa nafasi ile ya udiwani. Kwa hiyo wakaamua kujichukulia sheria mkononi, wakaenda kwenye ofisi hizo na kuwapiga watu waliokuwa pale na hatimaye kuweza kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watatu kujeruhiwa na kulazwa hospitali. Lakini juhudi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi, watuhumiwa wote tunavyozungumza sasa hivi walishakamatwa, walishafikishwa mahakamani na sasa hivi wako magereza wakiendelea na taratibu nyingine za kisheria. Lakini pia kule Pemba mfuasi mmoja ambaye anasadikiwa kwamba ni mfuasi wa chama cha ACT Wazalendo aliwavamia msikitini wafuasi wa Chama cha Mapinduzi na kuwajeruhi kwa kata na panga. Walikuwa watatu waliojeruhiwa, mmoja akiwa ni kiongozi kwa ngazi ya wilaya, mwenyekiti, lakini wengine ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini aliyetenda kosa hilo pia naye ametiwa mbaroni na taratibu za kisheria zinaendelea ili naye aweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hili nitoe rai kwa wananchi.
Kwamba sasa hao wameshaziacha familia zao, wanateseka kwenye vyumba vya mahabusu polisi, lakini pia mahakama, pia magereza. Lakini wale waliowashawishi au kuwashauri kufanya hivyo wanaendelea kupata raha huku mitaani. Tunasema wananchi wasikubali kurubuniwa kwa maneno ambayo mwisho wa siku yanawatumbukiza katika matatizo. Hawa sasa familia zao zinapata matatizo, wakati waliowatuma bado wao wanapita mitaani raha mstarehe. Wananchi wapime maneno, jiliba au ushawishi wanaopewa na viongozi wa vyama mbalimbali, wapime, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanaumia, wakati wale waliowashawishi wanaendelea kufurahia uhuru wao. Naendelea kusema pia kwamba hivi karibuni kumetokea hali ambayo si ya kawaida. Kwa mujibu wa taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna kitu kinachoitwa kanuni za maadili. Kanuni za maadili huwa zinasainiwa na vyama vyote baada ya kuridhika kwamba ziko sawa katika kuendesha uchaguzi ambao upo. Moja kati ya mambo ambayo huwa yanakuwepo katika zile kanuni za maadili ni pamoja na upangaji wa ratiba ya
Gilly Bonny Online TV.
Ni msafara wa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu. Jana tarehe 27 Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea wa Chadema kwa tiketi ya urais, alifika Tarime na kufanya mikutano yake ya kampeni maeneo mawili, eneo la Sirari na baadaye akahitimisha kampeni yake kwa siku ya jana eneo la Tarime mjini. Na leo kwa mujibu wa ratiba yake alikuwa anajiondoa asubuhi kuelekea Arusha kupitia Serengeti. Na asubuhi askari walikwenda kwa maana ya kumsindikiza anapotoka Tarime kuelekea Serengeti mpaka Arusha. Ruti ilikuwa ya kutoka Tarime mjini kupitia Nyamwaga, daraja la Mto Mara mpaka Serengeti, lakini asubuhi ratiba ilibadilika ghafla, akaamua apitie maeneo ya Bulega kuzungukia kule Mriba kutokea Nyamwaga na kuendelea na ruti yake. Kimsingi siku ya tarehe 28 leo hakuwa na ratiba yoyote ya kufanya mkutano wa kisiasa ndani ya jimbo la Tarime mjini na vijijini kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo tulitegemea ataondoka hapa kuelekea Arusha kupitia Serengeti moja kwa moja, lakini njiani alikuwa anasalimia wananchi, alisalimia maeneo ya Mriba, akasalimia maeneo. Ghafla kundi la wananchi ambao hawakujulikana mara moja ni wafuasi wa chama gani walioanza kurushia mawe askari wetu, hali iliyopelekea askari wetu kuwatawanya kutumia mabomu kunusuru wao wenyewe na msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Katika hali hiyo ya vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani, watuhumiwa wanne tumewakamata, tunaendelea nao kwa mahojiano. Na Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya linatoa wito kwa wagombea wote wa vyama vya kisiasa vinavyofanya kampeni kufuata ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ngazi ya kitaifa na jimbo kama ilivyoainishwa Na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo ili kuepusha migongano kati ya chama na chama ambao zao lake ni uvunjifu wa amani. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya linatoa wito kwa wananchi wote, wafuasi wote wa vyama vya kisiasa kujiepusha na miemko ya kisiasa inayopelekea uvunjifu wa amani. Kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana kuhakikisha wagombea, wafuasi wanakuwa salama, tutaendelea kusimamia amani katika wakati wote wa kipindi hiki cha uchaguzi, amini kuanzia kampeni, kupiga kura na baada ya matokeo kutangazwa katika mazingira ya utulivu na amani. Kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana kuhakikisha wagombea, wafuasi wanakuwa salama, tutaendelea kusimamia amani katika wakati wote wa kipindi hiki cha uchaguzi, amini kuanzia kampeni, kupiga kura na baada ya matokeo kutangazwa katika mazingira ya utulivu na amani. Jeshi la Polisi Tarime Rorya halitamuonea muhali iwe kikundi cha watu au mtu yeyote yule kwa namna moja au nyingine ataonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani tunapoelekea kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwezi Oktoba tarehe 28.